Kizaazaa kimeshuhudiwa leo nje ya shule ya upili ya wavulana ya Mbale, kaunti ya Vihiga. Hii ni baada ya baadhi ya wazazi wa shule hiyo kuandamana hadi shuleni huku wakitaka kubanduliwa kwa usimamizi wa shule hiyo kwa madai kuwa umeshindwa kuidhibiti shule. Arnold Adidi anaarifu kutoka kaunti ya Vihiga.
Masaibu ya shule ya upili ya wavulana ya Mbale yangali kuisha. Shule hii yenye takriban wanafunzi 1400 imefungwa mara mbili muhula huu wa pili pekee kutokana na vurugu miongoni mwa wanafunzi ambazo zimesababisha kuteketezwa kwa bweni la shule hiyo mara kadhaa pamoja na uharibifu mkubwa wa mali ya shule. Wazazi wa shule hiyo sasa wanahisi kuwa usimamizi wa shule umeshindwa kutekeleza majukumu yake.
And we have tried to call sanity upon this school in vain. We are now addressing the media just because we are tired. Number one, how will our children ever compensate the time they have lost? Second term, 3 months they have not been in school. They have lost that period.
Agenda yetu number one, the BOG must go. The BOG must go. Agenda number two, the principal must go. Agenda number three, audit must go. Be done.
Wazazi hao ambao wameandamana hadi kwenye lango kuu la shule walibeba mabango ya kukashifu uongozi wa shule hiyo wakisema kuwa wamekosa kuhusishwa katika masuala muhimu, huku pia wakikosa kuelezwa kiini cha vurugu za mara kwa mara shuleni.
Tunaona tu watoto wanarudishwa nyumbani, hakuna mkutano ambao unaitwa kutujulisha ni nini kinaendelea kule. Sasa tunajiuliza maswali mengi. Wanafunzi kama wa kidato cha nne, they only have one term, which is third term. They have wasted the whole of second term.
Hiyo board huwa wanakaa wanapanga maneno bila kuinclude wazazi.
Sasa wazazi hao wanataka kubanduliwa kwa bodi ya shule ya upili ya wavulana ya Mbale, wakidai kuwa bodi hiyo imekosa kutoa mwelekeo kwa shule hiyo ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikirekodi matokeo bora.
Wakati mtoto wangu aliitwa kwa hii shule, nilikuwa na furaha kwa sababu nilijua ya kwamba shule ilikuwa na jina nzuri, imejengeka, ina perform vizuri. Na nikasema ni vizuri mtoto wangu ameitwa Mbale, nitampeleka Mbale. Lakini sasa kwa hivi sasa ninapozungumza ni machozi ambayo inatoka ndani ya roho yangu.
Licha ya usimamizi wa shule kusalia kimya kuhusu madai hayo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Vihiga David Koech ameieleza TV47 kwamba tayari mkutano wa dharura umeitishwa shuleni humo ili kutatua changamoto zilizoko. Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.